Karibu katika chaneli yetu ya Marafiki Station, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata vile vitu ambavyo vinaweza vikafanya akili yako ifunguke kwenda kwenye mlango mwingine, yaani utatoka hatua namba moja kwenda hatua namba mbili. Ila kitu ambacho nataka nikushauri, kama haujaweza kusubscribe kwenye channel hii ya Marafiki Station, basi ni muda huu sasa hivi na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kujiunga na timu yetu Marafiki Station. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiunga na channel yetu ya Marafiki Station na utakuwa unapata notification kwa kile tunachokiweka kwenye hii channel, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kujifunza na kuweza kufungua milango ya fikra na kufahamu vitu vingi zaidi kuhusiana na teknolojia. Ila pia muda mwingine tunaweka burudani, tunajifunza kupitia hapa hapa Marafiki Station, burudani na habari tofauti tofauti ambazo zinakuja exclusive, basi tunakuwa tunazipata kwenye channel yetu Marafiki Station, na kuomba uweze kusubscribe, uwe mmoja na uwe miongoni mwa timu yetu ya Marafiki Station. Leo nataka tujifunze namna gani unaweza kuwa fundi simu bora na vitu gani vya msingi vya kuweza kuzingatia unapotaka kuwa fundi simu. Unapohitaji kuwa fundi simu, basi unahitaji kuwa na vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uanze navyo, na kama utakuwa umekosa hivyo, basi hauwezi kufanya hiyo task au hauwezi kufanya hiyo taaluma ya ufundi simu. Kwani ufundi simu ni nini? Fundi simu ni mtu yeyote ambaye mwenye taaluma au mwenye uwezo wa kurekebisha simu inapokuwa ina changamoto. Yani hizi simu zinatengenezwa lakini zinatumika baada ya muda kuwa zinatokea na changamoto. Mfano, simu imedondosha, imeharibika, haitoi sauti, simu imeloa kwenye maji, imeingia kwenye maji, imeloa. So sometimes unakuta inawaka au imepiga shoti. So vitu kama hivyo huwezi ukaitupa simu. Basi hiyo simu kuna wataalamu ambao wanaweza kuirekebisha hiyo simu ikawa ina operate tena kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Hao ndio huitwa mafundi simu. Fundi simu sio mtu anayetengeneza, ni mtu ambaye ana replace na kusolve changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwenye simu. Hawa mafundi simu wamegawanyika katika aina mbili. Tunasema tuna aina ya kwanza ambayo tunasema ni mafundi ambao wana deal zaidi na software. Software ni kama vile iOS, Android, ni operation system ambazo zina operate simu ndani, yani hizi tunaita software. Ila pia kundi la pili tunasema ni kundi ambalo linadili na hardware. Hii hardware tunadili na motherboard, yani motherboard, speaker, mic na vitu kama hivyo ambavyo vinashikika. Tukizungumzia software haishikiki, ila hardware ni vitu ambavyo vinashikika. So hivyo kuna makundi mawili, na ili uwe fundi bora zaidi unahitaji uweze kufanya hizo taski zote mbili, uweze kuwa fundi wa software, ila pia uweze kuifahamu pia hardware, yani kubadilisha mic, kureplace vioo, kureplace hizi system charge, kureplace speaker, kusolve changamoto zote ambazo zinatokea kwenye motherboard ambayo imeshikilia simu yenyewe. Na pia ukija kwenye software kuna ile kuinstall simu, ku repair zile software I mean, pia changamoto za kustack simu, pia simu imejaa, simu labda ukipiga haipigi, inaandika maybe inaandika failure au inaandika IMEI namba 00, vitu kama hivyo vya kubadilisha IMEI namba, IMEI namba zime corrupt, vitu kama hivyo vyote vinahusika na mtu wa software. Ila pia software hata kutrack simu, kama kuna simu imepotea, simu yako unahitaji kuipata, huyu mtu wa software ndo anaweza kufix changamoto kama hizi, kuitrack simu na kuweza kufahamu hii simu iko sehemu gani na hii simu inatumika na line gani. Kwa huyu mtu wa software, hivi vitu vyote anakuwa na uwezo wa kudeal navyo, na pia ni vitu kama kureset simu, kurestore simu, kutafuta simu iliyopotea. Hawa ni watu wa software ambao wanaweza ukawa unavifahamu hivi na watu wakawa wanahitaji hiyo huduma uwasaidie kupitia wewe, na hapo ndipo unapoanza kutengeneza fedha. Ila pia ukija kwenye hardware ni unakuta tuna vitu kama vile changamoto ya mic kureplace, Kioo mtu kimevunjika, anataka kureplace, umeelewa? Hivi vitu vyote wewe ndio unaweza kuvifix. Kwa hiyo kama unaweza kuvifix hivi vitu vyote, maana yake utakuwa unapata hela twice, unapata hela mara mbili. Anapokuja mtu mwenye changamoto ya software unaweza kuifix, na anapokuja mtu mwenye changamoto ya hardware unaweza kuifix. So nataka kitu kimoja uweze kukifahamu au uweze kukijua zaidi. Unapohitaji kuwa fundi simu, cha kwanza angalia mazingira gani ambayo rafiki wewe kufungua ofisi ya ufundi simu, ila pia angalia namba ya watu wanaotumia simu na aina za simu ambazo zinatumika maeneo hayo. Mfano, unakuta sehemu ambayo hakuna intaneti, hakuna maybe umeme, kwa sehemu kama hiyo utafungua ofisi, lakini huwezi kuwa unategemea watumiaji wa simu za Android iOS ambazo tunazungumzia za touch watakuwa wengi. Hapo wateja wako wengi watakuwa ni wa simu ndogo. Hivyo basi utahitaji kuwa na vioo vya simu ndogo, yani ile inchi ya 16, inchi ya 17, inchi ya 24, 28 na 32, hizi za simu ndogo. Ila pia utahitaji pia ile toolbox ambayo ina screw driver za simu ndogo. Utahitaji gani, utahitaji blower hivi kwa ajili ya kureplace system charge, kuremove zile vioo, soldering wire na vitu kama hivyo utahitaji kwa ajili ya. Kwa hiyo demand yako utajua kwamba hapa panahitajika na hivi vitu ambavyo vitakuwa vinaweza kusolve matatizo ya simu ndogo kutokana na ile geographical location ya hiyo eneo.